Rau, kocha wa Jamhuri ya Afrika ya Kati anashangaa, cheza ndani kule. Yes! Ni Dismas Novatus. What a free kick!
E bwana, ni mchezo wa kirafiki wa timu ya taifa Tanzania, Taifa Stars, siku ya jana wakiibuka na ushindi wa bao 3-1 mbele ya Jamhuri ya Afrika ya Kati, ukiwa ni mchezo wa kuadhimisha mwaka mmoja wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Taifa Stars inaibuka na ushindi wa bao 3-1. Ibu Mwegune, karibu.
Kwa mara ya kwanza nimeshuhudia timu ya taifa ya Tanzania ikiwa iko nyuma kidogo na wachezaji ambao tumewazoea kwenye eneo la safu ya ushambuliaji, kwa maana kwamba asilimia kubwa ni kikosi ambacho kipya kwenye eneo la ushambuliaji na hata pia eneo la ulinzi ambalo ndio lilikuwa kubwa zaidi la mabadiliko. Mara zote tumeshuhudia nyuma akiwa yuko anaanza Aishi Manula, lakini pia tumeshuhudia fullback namba 2 akiwa anacheza Shomari Kapombe, namba 3 Shabalala, alafu kiangalia katikati hapa unamkuta Dickson Job pamoja na Mwamnyeto, kitu ambacho jana kilikuwa kiko kitu cha tofauti. Na eneo la katikati lilikuwa likitawaliwa sana na Mkude miaka nyuma. Eneo la mbele au akikosekana Mkude unaweza kumtumia Yasin. Lakini pia eneo la midfield namba 8 ni hao walikuwa wakibadilishana, na wakati mwingine pia ilikuwa ikilazimika Feitoto kushuka kucheza namba 8, na imekuwa ikiwapa watu nafasi kubwa sana kuweza kuona upana wa timu ya taifa ya Tanzania. Jana tumeingia kwenye game ambayo ilikuwa na mabadiliko makubwa sana. Kwanza nitoe pongezi kwa kocha kwa sababu alituaminisha na tulikuwa tunasubiria tuone performance ya ile timu, kwa sababu asilimia kubwa ya wachezaji wengi hatujaweza kuwaona kwa muda mrefu akiweza kujumuika kwenye timu ya taifa. Na zungumzia goalkeeper, tulikuwa tuna shaka sana kwa kiasi kikubwa na Metacha, ingawa hata jana kwenye prediction ya kikosi ambacho kingeweza kucheza hapa Adamu ilitaja kwamba goalkeeper wako ambaye alikuwa naamini anaweza kaanza ilikuwa ni alikuwa ni Glad, aliweza alipatia kwamba angeweza kucheza Metacha Mnata, lakini alipewa nafasi akaonyesha kiwango kile ambacho kwa kimetakiwa.
Alikuwa ni Glad na alipatia.
Na nianze kumzungumzia kwa sababu tunazungumzia timu ya taifa Tanzania. Ameonyesha kiwango kizuri, Watanzania wamemuona kile ambacho yuko nacho, ila kuna makosa madogo madogo ambayo haya makosa yameendelea kuwa makosa endelevu, yani kwamba kila siku huwa anarudia makosa. Nadhani umakini pia, amekuwa ni mchezaji ambaye muda mwingi amekuwa hajiamini kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo hata inapotokea yale mashambulizi ya yeye vis mshambuliaji, imekuwa ni ngumu sana kwa yeye kuweza kuhimili hizo kashikashi. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba isingekuwa misaada ya beki ambao wako katikati angeweza kuruhusu magoli, lakini ameperform vizuri katika 100% unampa 80, 20 unaziondoa kwa sababu ameonyesha kiwango kizuri. Eneo la pili, fullback namba 2, Mnonga nadhani jina lake, ameonyesha kiwango kizuri pia tumemuona, na ingawa mwanzoni kuna makosa madogo madogo, lakini baadaye tumemuona akija kifiti na akitengeneza combination nzuri.
Yeah.
Yote hayo ni kwa sababu ya ugeni kwenye kikosi, kukutana na kikosi kipya, kuaminiwa na Watanzania, kuivaa ile bendera ya Tanzania kwa ajili ya kuweza kuiwakilisha kwenye mechi ya kimataifa ni kitu kizito sana kwa wachezaji wengi. Kwa hiyo kwangu mimi ameonyesha performance nzuri. Kwa upande wa kushoto jana Kibabage, tunamuona anafanya vitu vizuri sana, anaingia, alikuwa anapanda na kushuka, anafika kwenye eneo. Jukumu lake ilikuwa ni kuweza kusaidia kwenye kupiga mipira ambayo imekufa, hasa kutengeneza chance na kumtengenezea kazi nyepesi winga wake ambaye alikuwa ni Mbwana Samatta. Ameonyesha kiwango hicho na tumeona, na kila mmoja bila shaka atakuwa ameridhika na kile ambacho alikuwa amekionyesha Kibabage. Makosa hayakuonekana kwa wingi, lakini Dickson na Mwamnyeto siwezi nikawazungumzia, kila mmoja anajua ubora wao, wameendelea kukaa pamoja, partnership yao imeonyesha kitu kikubwa sana, na wao walikuwa wanacheza, ukiangalia kwenye zone ya watu ambao wanacheza nao, maana yake wao tunaweza tukasema sasa ni kama masinia fulani hivi kwenye eneo la ulinzi. Na ukirudi hapo ukija ukiangalia pia kwenye eneo la katikati, Novatus Dismas ameonyesha kiwango kizuri ya damu. Unaona namna ambavyo anakaba, unaona na namna ambavyo pia anasaidia kwenye eneo la ushambuliaji, lakini kikubwa zaidi ambacho alikuwa amekifanya Novatus Dismas jana ni lile goli ambalo alikuwa amepiga baada ya Feisal Salum Feitoto kuweza kuchezewa foul kwenye eneo ambalo lilikuwa liko karibu kidogo na 18. Anapiga mpira, anaangalia ukuta umekaaje na anaangalia golikipa amefanyaje, ule mpira umedribble na ukamchanganya golikipa, ikawa goli letu la kwanza katika kipindi cha kwanza, na mpaka mapumziko tunaondoka na ushindi wa goli moja, Novatus akiwa amefanya kazi kubwa zaidi. Eneo la mbele, mbele yake Novatus alikuwa yuko Faisal Salum Feitoto Na akicheza kama midfield namba 8 tumeona pia supply ya mipira kule mbele ilikuwa iko mingi tu, sema tu ni umakini. Lakini pia tukiweza kuanza na masteka wawili namba 9 namba 10 ambaye alikuwa yuko Adi Yusuf pamoja na Kevin John, wanapenda kumuita Mbappe, ameonyesha kiwango kizuri sana na performance yake imedhihirisha kwamba tumemtengeneza kijana na ameshaiva, yuko tayari kwenye majukumu ya timu ya taifa. Nimeona jana amejaribu kutengeneza nafasi nyingi na hata ule umakini, passing zake kwa wenzake kwenye eneo la ushambuliaji zilikuwa ziko vizuri zaidi. Receiving ya mipira pia ilikuwa inaonyesha kwamba ni mchezaji wa aina gani, dribbling ile namna ambavyo alikuwa na skills kubwa ya kuweza kukaa na mpira, kuipokea mipira, kwa hiyo inaonyesha kwamba ni mchezaji ambaye ameiva. Lakini pia ukiondoa Kevin 11 pia tulikuwa tumemwona Samatta ameonyesha performance nzuri. Kidogo tu ndugu zangu wale wawili wageni, Adi Yusuf pamoja na mwenzake, kidogo bado ndo nilikuwa naona nadhani kulikuwa kuna vitu kidogo vimekosekana, lakini yote kwa yote wao waliperform vizuri. Kipindi cha pili mwalimu akaja na selection pia ya kikosi kingine akiweza kufanya mabadiliko kadhaa, na miongoni mwa mabadiliko ambayo tulikuwa tumeona ni badiliko la Kibabage kutoka kule kwenye fullback namba 3 na kuingia Farid Musa. Aliingia, alikuwa anapanda sana na alihusika pia kwenye assist ya goli ile la pili. Lakini pia tuliona sub nyingine pia Simon Msuva akiweza kuingia, George Mpole tuliona pia na ndugu yetu kutoka Tusker pia akiweza kucheza. Performance nzuri sana ya George Mpole, anadhihirisha first match first goal, yani tunaweza tukasema hivyo. Lakini kingine ambacho Adam nilikuwa nimekiona jana, Samatta bwana amedhihirisha yeye ni nyota katika mchezo ule, kwamba ameonyesha kitu kikubwa kikubwa sana.
Icon ya Tanzania.
Na nakumbuka miaka 22, akiwa na umri wa miaka 22 aliitwa kwenye timu ya taifa na akafunga goli. Na jana kwenye tarehe kama 23 ambapo ilikuwa ni mwaka 2022 anafunga tena goli. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ameendelea kuwa na kiwango kizuri sana, anawa-inspire vijana wengine wengi sana. Nadhani kina Kevin na hao wachezaji wengine kina George pamoja na wengine wengi ambao wanacheza kwenye eneo la ushambuliaji. Kuna vitu vingi sana vya kubeba kutoka kwa Msuva. Hebu fikiria Msuva huyu ambaye umemwona jana ameonyesha kiwango kikubwa, ni Msuva ambaye amekuwa hana timu, yani hana timu ambayo anaichezea kwa sasa hivi. Kwa hiyo amekuwa yuko kwenye kutafuta timu, lakini amekuwa yuko nje kidogo kwenye kucheza ligi zenye ushindani. Lakini ukija ukimwangalia unaweza kusema labda huyu jamaa anacheza ligi kuu au anacheza ligi gani, lakini hana timu ambayo anacheza. Hiki ni kitu ambacho mchezaji unapaswa uwe na mazoezi na uwe fit. Eneo la pili na la mwisho la kuhitimisha, yani pongezi zote tunaweza tukaipongeza timu imecheza vizuri, lakini jicho la Poulsen ni jicho jingine. Kama ukijaribu kufikiria kwenye aina ya kikosi ambacho amekionyesha jana, maanake ni udhihirisho kwamba anakuja na kikosi kingine ambacho kitakuwa na vijana. Kumbuka 70% ya vijana ambao umewaona jana, yeye amehusika kuwatengeneza. Leo unamuona goalkeeper namba 2 kwa jana kwenye game ya jana alikuwa ni goalkeeper wa Young Africans, si ndio? Msheri. Yeye amehusika pia kwenye kumwandaa. Lakini unakumbuka kwamba fullback wa kulia wa kushoto kwa maana kwamba Kibabage, yeye alihusika pia kwenye wale vijana wa under 17 kuwatafuta na kuandaa. Unaona leo wachezaji wengi kina Faridi, unaona kina Msuva amehusika nyuma King Poze leo anajivunia wachezaji. Lakini kwenye listi ya kikosi cha jana kwa asilimia kubwa ni kikosi ambacho kina wachezaji wapya ambao ni wageni. Wote hawa anawatengeneza kwa ajili ya Taifa Stars ijayo. Yaani pale haujaona labda mtu kama Boko, hujamuona nani, kuna watu wengi sana ambao hujawaona. Kwa hiyo nadhani tukimpa muda na nadhani apewe eneo pia la kuendelea kuwatafuta vijana wengi, kufanya scouting, kwa sababu amebadilisha sana soka la Tanzania. Kwa hiyo kwangu mimi naweza nikasema pamoja na pongezi ya timu kuperform vizuri na kuonyesha kiwango ambacho kwa bora sana, lakini tuendelee kumwamini huyu kocha, ana vitu vingi sana hasa kwenye ujenzi wa kikosi kwa ajili ya baadaye.
Sawa, aendelee kuaminika kocha. Na umesema kuna sura mpya ambazo tumeziona. Kocha anatuambia hapa mara baada ya mchezo kumalizika.
Habari to all of you.